Kwanza. Na ikiwa kama ni kikao cha kwanza, lazima tutaandika mambo kama ilivyo, kwa sababu nasikia wengine hapo wanaongea kwamba sisi tuliambiwa tujaze tu vya miezi mitatu, tujaze tu vya miezi miwili. Mambo ya hapo usoni usoni, sisi hatukuandika ya mambo usoni usoni. Sisi tumejaza kabisa, kwa sababu tumetumika mwaka huu, tumetumika. Kwa hiyo mfungue masikio yenu kabisa ili mtusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliambiwa, lakini sisi hatukuambiwa. Lazima tujaze kama ilivyo. Ripoti ya idara la akina mama section Bethsaida kwenye kikao cha akina mama jimbo cha tariki 9 mwezi wa 6 2026 pa section Umoja. Shukrani. Haleluya, mshukuru Bwana, lihimideni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Zaburi 105 mstari wa kwanza. Mpango kazi: kuingia ibada zetu, kufuga kuku, kuuza nguo, kuangalia wadhaifu wa miili, kutembelea wadhaifu wa kiroho, kuangalia wenye kufiwa, kufuga mbuzi, kulima shamba, kufuga bata, kujenga ofisi ya idara, kuvika mapastori, kuvika walimu, kuvika wake wa mapastori, kuanzisha mradi wa kikombe cha maharage ili kuinua mfuko, kufanya kikao. Mambo yaliyofanyika: tulifanikisha kuingia ibada zetu za mwisho wa mwezi na za kila siku ya Jumanne. Teme kutii, Mwanzo 6:13 hadi 14. Kukesha, Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Jeshi kubwa, Zaburi 68 mstari wa 11. Kukaa pamoja kwa umoja, Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi 3. Tumefanikisha kufuga kuku, tumefanikisha kuuza nguo, tumefanikisha kuangalia wadhaifu wa miili, tumefanikisha kutembelea wadhaifu wa kiroho, tulifanikisha kuangalia wenye kufiwa. Pesa taslimu 370,000. Tulifanikisha kulima shamba mbili ya karanga ya mpunga. Tulifanikisha kuangalia mapastori wetu wote na kuwavika pamoja na wake zao. Pesa gharama tuliyoifanya laki tano.
Yaliyofanyika nje ya mpango kazi. Tulipeleka pesa jimboni, majengo, faye, semina, gharama yake 179,000. Tulipeleka pesa jimboni za kuangalia madejimbo, jumla 227,000. Tulipeleka pesa jimbo za kuangalia walengwa 100,000. Tulipeleka 15,000 kwa kununulia akina mama jimbo nguo. Tulipeleka pesa 15 za nguo ya mama taifa. Tulipeleka jimboni pesa za mwezi kila kijiji 1,000. Totali 98,000. Pesa za mkutano akina mama jimbo pa ujumbe 16,000. Kununua mbuzi ya de jimbo. Tulipeleka 20,000 jimboni kwa ajili ya kikao. Kwenye mikutano tuligharamiwa. Kwenye mkutano ambao tuliupewa tuligharamia 211,000. Mkutano ambao tuliupewa 2,101,000. Kupokea wageni toka jimbo pamoja na wanafunzi Ibeni, gharama 164,500. Kwa ziara ya akina mama jimbo pesa 233,000. Kwa kuangalia kwa kuagana na pasta wetu Julius, pesa gharama 100,000 ambao hayakufanyika na sababu zake. Hatujafuga mbuzi kwa sababu ya mwingiliano wa mambo. Hatujafuga bata kwa sababu bado tunatengeneza ua. Hatujajenga ofisi kwa sababu ya mwingiliano wa mambo. Changamoto: wamama vijana kutokushiriki ipasavyo kwenye ibada zetu. Suluhisho: kuwashauria na kuwatembelea. Pendekezo: tunapendekeza vikao vya jimbo viwe endelevu. Akina mama jimbo awe anachunguza mapato inayokwenda jimboni. Mapato 57,100. Mpango kazi: kujenga ofisi, kufuga mbuzi, kufuga bata. Kamati: Mama Rehema Risasi kiongozi, makamu Honorina Mitamba, mwandishi Linda Kakozi, protokole Teresa Rashidi, mchungazina Botanga Tunganwe, washauri Nabonyelu Weto, Machozi Sango, Malenga Tangacha, Revera Bayole Lopape. Imefanyika Panyarugusu tarehe 9 mwezi wa 6 2026 penye seksio Umoja kwa ajili ya idara la kina mama seksio Bethsaida, Rehema Risasi kiongozi.
Tunashukuru sana kwa ripoti nzuri, ila tunataka kuuliza ili neno tumelisikia kwenye ripoti ya umoja, tena nimejirudia tena hapo kuhusu kutuma pesa kujimbo, ni kazi ya ni nje ya mpango au ni vipi? Hapo hatuelewe vizuri hapo, sijui kama wakina mama wakituma hela au kutuma kwa jimbo inakuwa nje ya mpango kivipi?
Jina la Bwana libarikiwe. Ili lazima tuliandike kwenye nje ya mpango, kwa sababu yanakuja bila mpangilio yoyote. Yanakuja tu, tunaomba kila seksio itupatie 10,000 ambayo sisi hatukuipangilia. Yaani hiyo hivyo imekuja kwenye nje ya mpango. Bwana Yesu asifiwe.
Abe tanjiwe anjiwe lomba. Ripoti yangine yabe Bethsaida lumba kamuna kiripota sangwa tena nibo mule makambo manga. Asangwa oma sumali kabisa. Ndime kwanza nashukuru ripoti yangine yabe ambao akina mama ibale bo a. Hata kino toke ripoti etango tena nibo ti tile ne makambo ma muma. Kila no kila makambo ma. Mo mule makambo ma bilela ele mutumi am. Weke ripoti abilela ele mutumi. Ale, yaina to baba isha wali tukishi. Lakini to shukuru makane ngamba kina mama. Amena.
Abantu mwashi etango. Bala bati angeke ripoti bati